Wangu ulikuwa kwamba wao sasa kama CMA kikubwa zaidi wanachotakiwa kufanya ni kufanya elimu katika maeneo ya kazi. Sasa kwa sababu maeneo ya kazi, OSHA wako maeneo ya kazi sana, kuangalia mambo ya afya kwenye maeneo ya kazi na mambo ya usalama kwenye mambo ya kazi, maeneo ya kazi, basi washirikiane ili wakati wanaotoa elimu hiyo ya mambo ya afya na usalama, basi pia waweze pia kutoa elimu inayohusiana na mambo ya usuluhishi na mambo ya uamuzi katika maeneo ya kazi. Ile itasaidia sana kuweka wafanyakazi pamoja na waajiri wao pamoja, lakini pia kutoa ufahamu maeneo ya waajiri, maeneo ya wafanyakazi waweze kufahamiana zaidi na kujua sheria za kazi zinakwenda vipi, na pale panapotokea mgogoro au changamoto ya kutoelewana kwenye maeneo ya kazi, basi wajue ni wapi wanapashwa kwenda.
Wakala wa Usalama na Afya Mahala Pa Kazi OSHA pamoja na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, yani CMA, katika kikao kazi ambacho lengo lake kubwa ni kujadili namna gani ambavyo tunatatua migogoro sehemu za kazi, kwa sababu tunaelewa katika utekelezaji wa sheria, hasa hizi sheria za kazi, sisi kazi yetu ya msingi ni kuhakikisha kwamba tunakagua maeneo ya kazi yawe salama, na katika ukaguzi huo matokeo yake ni mengi, lakini mojawapo ni kupunguza migogoro isiyokuwa ya lazima. Na inapotokea mgogoro ndio inakwenda sasa kwa wenzetu wa Tume ya Usuluhishi na Upatanishi. Sasa tumekaa kikao kazi pamoja ili wao kama wasuluhishi watakapokuwa wanaamua basi wajue kwamba kuna sheria namba 5 ya mwaka 2003 ambayo inasimamia usalama na afya, kwamba katika maamuzi yao mtu anapokuja analalamika anasema mimi nimepata magonjwa labda yanayotokana na kazi, basi ajue kwamba kuna taasisi ambayo ina uwezo wa kutoa taarifa sahihi ili hata uamuzi wake unapotolewa basi utolewe katika njia ambayo ni sahihi.
Lakini pia mafunzo ya leo ambayo tumeyapata sisi kama wasuluhishi na uamuzi, tunaamini ni mafunzo mwafaka kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana wa migogoro ya kikazi ambayo tunaipata kila siku na ambayo tunaisuluhisha na kuiamua. Hivyo tunaamini mafunzo haya ambayo yamewezeshwa na OSHA yatakuwa msaada mkubwa kuweza kuwafikia wafanyakazi na waajiri wengi. Lakini pia tunapotafsiri sheria, tunaposuluhisha migogoro ya kikazi, tunaamini sehemu ya ujumbe wetu kufikisha kwa waajiri inakuwa ni kusisitiza umuhimu wa kufanya kazi kwa ukaribu na OSHA. Lakini pia niseme kwamba wakati wote, na mimi mwenyewe labda ni mfano mmojawapo, kuna kesi ambazo nimekuwa nikizisikiliza ambazo ndani yake sheria ya OSHA imetajwa na aidha waajiri au na waajiriwa wanapokuwa wanadai fidia mbalimbali.